Asante, ni shukuru kwa swali lako japo ni la mtego kidogo, kwamba ni kwa nini viongozi walio wengi umemzungumzia makamu mwenyekiti wetu, umemzungumzia na mwenyekiti Freeman Mbowe, makamu John Mnyika, baadaye umeenda kwa Mdude na watu wengine, kwamba ni kama wanamsifia sana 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 Kuzaga, RPC wa mkoa wa Mbeya. Labda niseme walioko serikalini wote sio kwamba wote ni wabaya. Huo ndio ukweli. Mtu akifanya vizuri, sisi Chadema tunapongeza bila kujalisha yuko upande gani. Anayetekeleza mambo yake vizuri, sisi Chadema tutampongeza bila kujalisha amesimama wapi. Tunajua hawa wote jeshi lipo chini ya serikali ya Chama cha Mapinduzi. Lakini wai awe Kuzaga tusimzungumze vibaya kama ambavyo wengine wanasema. Na mimi lazima niseme, mimi nilikuwepo ofisini, tulikuwa na kikao cha ndani. Kuzaga alitumia utaratibu, akaona baadhi ya viongozi, akasema nahitaji kuzungumza na viongozi. Alikuja, tulimkaribisha ofisini. Alipokuja tena alitumia utaratibu mzuri kabisa, tukazungumza naye. Badala yake akasema mimi nina shida na watu wawili, nina shida na makamu mwenyekiti wa Bavicha, alafu Mozari, alafu nina shida na Mwaipaya, mwenezi wa Bavicha Taifa. Mheshimiwa Tundu Lissu akamwambia haina shida, basi tumalize mazungumzo yetu, au watu tunakuletea. Na Tundu Lissu tena alimwambia hata ukiwahitaji, ukiamua kama una majukumu mengine endelea, mimi nakuletea mpaka kituoni kwako unakowahitaji kwa mujibu wa sheria. Vizuri kabisa. Tukaongea na yule mtu wa Mungu akatoka, na naamini anaenda kanisani, akaenda nje. Sisi tumemaliza mazungumzo yetu, sasa inatakiwa aje awachukue wakina Mwaipaya na Moza waende ili mambo mengine yaendelee. Yeye alisema hana shida na mtu mwingine yeyote, na wala hajaja kuzuia kongamano letu, hajaja kuzuia kikao chetu, hajaja kuzuia maadhimisho ya vijana. Alikuwa na shida ya watu wawili ili wakaeleze tafsiri ya kauli walizozitoa. Alivyokuja Awazi, hey, Mungu wangu, sijui alitoka wapi huyu mtu, hata sielewi kama ana wazazi, kama ana watoto. Wakati badala ya kutumia kauli alisema, kwa nini mnakaa na hao watu hapa? Kwa nini? Kwa nini? Kauli ambayo sio ya kawaida. Why Tundu Lissu? Akasema Tundu Lissu ni nani kwenye nchi? Mnyika ndo nani kwenye nchi? Ni kwanza mabuti na nini na nini. Akasema swaga yeyote, sitaki kuona hata isisimizi hapa. Yeyote. JRPC angefanyaje? Na yule yupo juu yake. RPC angefanya nini? Yeye alikuwa na wahitaji wawili, amekuja wazi anasema nahitaji wote, mpaka sisimiza nazihitaji. Ndio maana walikamata watu wote mule ndani. Na kesho yake akaendelea na operesheni, wakakamata mpaka waandishi wa habari. Mimi kituo nilichokuwepo nilikuwa na waandishi wa habari wa Jambo TV, wamekamatwa, tunao ndani, wanachukua taarifa kama ambavyo umekuja kuchukua leo. Wakakamatwa. Anasema pakia yeyote, hataki kuona mtu yeyote. Kesho yake wamekamatwa watu wengine ambao sio wanachama chetu. Mwingine pale, wewe ofisi zetu kama hujawahi fika, ukifika sisi ofisi iko barabarani na iko jirani na stendi ya daradara pale, gari zinapakia watu pale na bajaji. Watu wanasubiri usafiri, wamebebwa. Ili mradi ukipita lile eneo wewe unabebwa. Wengine wamebebwa Mwanjelwa kule, umevaa sare ina wekundu na rangi hizi za kichadema, hata sio ya Chadema, haina nembo yote, unakamatwa unaletwa. Watu wameletwa kule, unasema umekuja kufanya nini? Anakwambia mimi nimeletwa, amesema shati yako ina rangi nyekundu humu kwenye kola. Sasa tunaendeshaje hivi nchi? Tunakwenda wapi? Sisi tutamshukuru yeyote bila kujalisha chama chake endapo anafanya yale kwa matakwa ya kisheria, lakini tutamkosoa yeyote. Na ndio maana hata uliepo Chadema huku ukienda kinyume unakosolewa na unaondolewa. Ndo tamaduni, ndo slogan ya Chadema, ndo falsafa ya Chadema. Kwa hiyo wanapomzungumza kwamba Kuzaga Kuzaga, na wakati mwingine yamkini tumemparia makaa Kuzaga. Na mimi nimuombe kwa Mwenyezi Mungu aendelee kumlinda na kumfadhili. Na Kuzaga amesomea sheria, anajua utaratibu. Awazi hamna, hajasomea hivyo vitu. Amebebwa tu akajikuta yuko pale. Sasa anatumia cheo kile kujiblandi kwa nguvu kubwa ya kujiaminisha, na kwa sababu ya nchi yetu uteuzi unavyofanyika, usije ukashangaa kesho ameteuliwa. Usije ukashangaa Kuzaga ameshushwa. Ndio taifa tunalolijenga leo. Tulikuwa tunalia, watu wanaumiza watu, kesho ndo leo ndo wapo serikalini. Usije ukashangaa leo. Nilikuwa napata taarifa hapa, wengine wanagombana, wanataka nani huyu aliyekuwa mkuu wa wilaya yule wa Hai nani? Nani yule alikuwa nani tulikuwa Sabaya wanataka kumpa ukuu wa mkoa. Nilipata hiyo fununu fununu.
Kwamba leo amekuwa na sifa, wanataka kurudisha wale watu ambao walikuwa wanaumiza watu. Yaani nchi hii kaka, tuna kazi ya kufanya. Kwa nafikiri tusimame, wanasheria wa nchi hii simameni, wasomi wa nchi hii simameni, tusimame wote, vijana wa nchi hii simameni, mama ntilie simameni, wafanyabiashara simameni. Haya maumivu sio ya Chadema. Sisi tunasaidia kupiga kelele tu. Haya maumivu ni yetu wote. Sisi hatutaenda kujenga ufalme wa Chadema. Tutaenda kujenga Tanzania ambayo tunaiamini itakuwa sawasawa kwa maslahi ya taifa lote. Wote tufaidi keki ya nchi hii. Tukienda hivi tunaangamiza taifa, tunaangamiza vizazi vijavyo, na mbinguni hatutoenda. Mimi sipo tayari, nitasimama imara mpaka dakika ya mwisho. Levo ya Tundu Lissu, levo ya Mnyika, levo ya Mbowe ni levo ya Samia. Levo ya Tundu Lissu ni levo ya makamu. Levo ya Mnyika ni levo ya katibu mkuu. Mwakani tunaenda kuchukua nchi hii. Hatuna jeshi jingine. Chadema hatutengenezi jeshi jingine. Wakina Kuzaga hawa hao ndo watabaki. Ndo waliopewa mafunzo na kodi zetu. Hatuna watu wengine ambao tutawatumia. Kwa hiyo kuhusiana na kwamba alikuja akaketi na viongozi, na ile ndo imemuumiza Awazi, kwamba kwa nini amekaa ameenda amezungumza nao kama viongozi wenzake. Ukweli ni kwamba wale ni viongozi wenzake, ni viongozi wa taifa hili, wana watu wengi, wana mamia ya wanachama wako, tuko nyuma yao. Unapokwenda unaanza unampiga kiongozi wetu, unamuumiza kiongozi wetu, na sisi tunaona kuna kitu kinafiri. Ni sawa ni baba anapigwa mbele ya mtoto. Inaleta heshima gani? Inaleta maana gani? Inaleta tafsiri gani kwenye taifa ambalo tunasema lina uhuru na haki, linaheshimu demokrasia na utu wa watu, lina utawala bora? Haiwezekani. Kwa hiyo kile yamkini ile video, na ni kweli alikuja kwa utaratibu akasema nawaomba, kama ambavyo sisi tunaweza tukaenda kwenye ofisi ya RPC, ofisi yoyote, tukazungumza kwa utaratibu, na ndio inatakiwa kwenye mazungumzo ndo kunamaliza migogoro yoyote. Na ndio maana sisi Chadema tunaamini kwenye maridhiano. Wao ndo wanatupoteza kwenye maridhiano. Sisi hatuamini kwenye kutumia nguvu kwenye maridhiano. Sasa wao wanatupoteza. Kwa hiyo kama yale mahusiano ya Kuzaga kuja kuzungumza, kukaa kwenye kiti wanazungumza kwenye kiutu uzima, ndo yamepelekea yeye kuonekana ana mahusiano na Chadema. Alikuwa anatekeleza mambo yake na anaelewa jukumu lake. Sio kila mtu lazima utumie nguvu. Sisi mle hatukuiba, sisi mle hatukuua, hatukuvamia. Mle hakukuwa na jambo la ugaidi wala la uhaini. Ilikuwa ni kwenye kikao. Tupo kwenye kikao kwenye ofisi ya chama. Kwa hiyo nafikiri sisi tunaendelea kumuombea yeyote anayefanya mema, hata askari hao wadogo wadogo, ukikaa naye mmoja mmoja anakwambia kuna watu si wametusaidia. Kuna watu mle ndani walikuwa wanaumwa visukari, wanaumwa pressure, hata kuomba dawa imeshindikana. Lakini mtu wa Mungu mwingine anaweza akasema aenda kununulia dawa. Wengine wamesaidia watu wana magonjwa mle ndani, wengine hawana ndugu, anakusaidia. Ndo utu, ndo Tanzania tunayoitamani tungeifanya. Na sisi tuko tayari, lakini wenzetu ndo wanaturudisha kule kule tulikotoka, ambako sisi hatutamani mpaka kesho kutwa.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.